Swahili Villa Online TV iliwaleteni niseme tu taarifa hizi kutoka Moshi siku ya Septemba 30, na kama mnavyoona mamia na maelfu ya wana au wakazi wa Moshi walihudhuria au walifika pale kutoka majira ya asubuhi mpaka usiku wa zaidi ya saa 12 za jioni kule katika Moshi mjini Tanzania. Na hizo tu ndo zilikuwa shamra shamra za uchaguzi katika nchi ya Tanzania mwaka huu, ambapo mgombea wa kiti cha urais kupitia Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa akiwa na ratiba ya kwenda kuongea na wananchi wa pale mjini Moshi, lakini kutokana na vikao mbalimbali alivyokuwa navyo aliweza kufika pale katika majira aliyochelewa, lakini kama tulivyo Swahili Villa Online TV ilivyowaleteni hizi niseme tu matukio haya katika kampeni za uchaguzi, zinaona kwamba sauti za Watanzania wengi sana, mamia na mamia na maelfu na mamilioni, zimeweza kunyamazishwa, na hii tu inatoa moja ya picha ambayo kwamba katika demokrasia katika nchi zetu za Afrika bado viongozi ambao wako madarakani wanahitaji kukaa chini na kufikiria kwa karibu zaidi kuhusiana na kunyamazisha sauti za maelfu na maelfu ya Watanzania ambao walijitokeza kwa wingi sana katika uchaguzi wa mwaka huu. Hiyo tu ni moja kati ya matukio mengi na matukio mengi ambayo Swahili Villa Online TV iliweza kueletea moja kwa moja kutoka Tanzania kutokana na vyombo vya habari Tanzania kunyimwa au kutokuwa huru kwenda karibu zaidi ya matukio haya na kuweza kuyarusha moja kwa moja duniani nzima na kuweza kuyaona. Hivi karibuni tu tena tumeona vyombo, kwa mfano sauti ya Kiswahili kutoka chombo kikubwa hapa katika Marekani, Voice of America, wakijaribu tena kusema tu kwamba kuanza kufanya mahojiano na Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii inaonyesha tu ni kwamba ni hivi vyombo vimejificha nyuma ya hivi vyama ambavyo vinaendeleza hali ya kutokueleweka katika bara la Afrika. Labda ni watangazaji wenyewe katika vyombo hivyo. Kwa mfano Voice of America hapa tumeona kwamba wamefanya mahojiano tena na Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini hatukuona wakirusha picha kama hiyo ambayo tumewaleteni sisi wenyewe Swahili Villa Online kutoka katika jiji la Washington DC. Kwa hiyo ndugu zetu wa Tanzania na wasikilizaji na watu wote wanazungumza lugha ya Kiswahili, ni kwamba hivi vyombo vingine ambavyo tunaviona viko hapa Marekani havikuwa mbele zaidi katika kupambana na kutetea demokrasia katika bara la Afrika. Na mara tu baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuondoka katika nchi ya Tanzania, tumeona watangazaji wa Voice of America wakiuliza maswali na kujileta mbele na kuonekana kama kana ya kwamba ni watetezi wa demokrasia. Kwa hiyo swali la kujiuliza tu ni kwamba ni kweli hiki chombo cha Sauti ya Kiswahili kupitia vyombo, kupitia hapa katika hiki chombo kikuu cha Voice of America, watangazaji wake, wahariri na waandishi inabidi waulizwe maswali au waje Swahili Villa Online TV tuwafanyie interview. Kwa nini walikuwa hawarushi matangazo ya upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kumfuatilia mgombea huyu alipokuwa pale Tanzania? Mara tu alivyoondoka, sasa wanaanza kumfuata. Hii taarifa tumetengenezwa moja kwa moja na Swahili Villa Online TV ikishirikiana kwa karibu zaidi na America Swahili News ambayo ni vile vile ni shirika moja na Swahili Villa Online TV. American Swahili News itakuwa inawaleteni vile vile matangazo haya moja kwa moja kutoka katika jiji la Washington DC na vile vile katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.